Power.
Chui alipata opportunity shule, kapata scholarship high school huko kwa ajili ya mpira. Mpira, kitu ninachojua ni kwamba shuleni kuna michezo mingi, lakini wakitoka inabidi ya stay shule, abaki shule.
Ndio.
Lakini wazazi wengine hawaachagi watoto wao kubaki, lakini wanataka watoto wafanyikiwe. Unaelewa hicho kitu? Lakini hawataki wabaki, na wakibaki labda inakuwa tatizo, umerudi nyuma, inakuwaje, inakuwa big big deal kabisa.
Yeah.
Kwa mimi nataka waambie ndugu watazamaji, wazazi na watu ambao watakuja kuwa wazazi, kwa sababu kuna mabinti ambao wanatuona ambao wameolewa majana jana, makaka,
So wazazi ambao wanatusikiliza saa hizi ambao watoto wao wako na ile talent ya kucheza mpira, iwe mpira ya miguu, iwe mpira ya mikono, iwe basketball, iwe kitu gani, iwe dance, yeah, iwe ni kitu fulani ambao mtoto ametaka afanye.
iwe dance kule shule wanafanya dance pia,
Usiwe mzazi ambao wewe ndio unakuwa chanzo ya kwa huyo mtoto kufanya nini, kumharibia future yake ama dream yake, sababu haujui kesho itakuwaje. Na ikiwa kama mimi hapa mzazi wangu angenikatazaka nisicheze mpira, singepataka hata hiyo a chance ya kupata scholarship ya kwenda college. Na watu wengine unajikuta wazazi wengine wanakuwa wanapatia watoto wao mida, anajua shule naisha 3:30, anakupatia 15 minutes, wewe ushakuwa nyumbani na 3:45. Unajikuta kama mtoto hana muda, hana wakati, hawezi hata kusalimia warafiki zake, hawezi hata kufanya hata kitu fulani, inaitwa after school program. So unajikuta wazazi waache watoto, waachie watoto uhuru kidogo na kwa nini? Haiko kusema unawachia uhuru wa kuendaenda tu, lakini wapatie hiyo wakati ya kusema okay, unaenda shuleni uko na unataka kufanya nini? Mpira, okay. Mpira unaanza saa ngapi mpaka saa ngapi? Ukiisha utafanya nini? Unamsikiliza mtoto, ukiisha utafanya nini?
yani wawasikilize watoto.
Ukiisha okay, papa mpira, tukimaliza mpira tunaweza enda tukule dinner na warafiki. Okay, after dinner utarudi nyumbani saa ngapi? Au ukienda kwambia na mimi mtoto nikishaona mzazi wangu ananipatia hiyo na mimi nitaweza penda, nitakataa, na mimi nitaweza kuwa tatumia akili kusema mzazi amenipatia hii muda yote na napenda tu mimi niwe nyumbani saa fulani, acha mimi nifanye hivi.
Utatumia akili,
Nirudi nijikaze, nirudi nyumbani juu tena kesho aniitikie tena niende. Najikuta. Lakini sasa ukishakuwa mzazi wa kumwambia mtoto leo hapana, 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 hauende huko, hauende huko, hauende huko. Unaona kijikuta mtoto akishapata hiyo tu wakati tu siku moja anatoka na ndio mama unakuta watu basi anatoka na anatokelelelea.
unakuwa na stress wherever forever, anaenda mara moja. Well, unaona kitu kama na hicho, kama anavyoongea pasi, unavyomsikia hapo, na hiyo kitu kusema kwamba wasichana wengi, sio tu wasichana, lakini nitaongelea wasichana kwa sababu inatokea sana, ila naongelea na wavulana pia, kwamba inatokea tu akimaliza tu high school pa alikuwa na ndoto ya kuwa doctor, alikuwa na ndoto ya kuwa, hapa tunaongelea sana vitu vya vijana sana sana na maendeleo yetu.
Yeah. Ndio.
Alikuwa na ndoto nyingi sana, lakini alivyokuwa high school akaona kwamba huu ni mwaka wangu wa mwisho na nyumbani sina freedom, na hata nikienda huko college I think itakuwa the same thing. So akavunjika moyo, unaelewa, na akasema kwamba I'm 19 right now, nitaolewa, unaelewa, I'm 20 nitaoa na niwe na apartment yangu na niachane na shule.
Yeah. Niishi mwenyewe.
Yeah. So unadhani kwamba hapo wana ni kitu kizuri anachokifanya, kwa sababu sio kwamba kila aliyesoma atapata faida.
Ndio.
Lakini pia kujitengeneza na kusikiliza mashauri. Mashauri mpendwa ni vizuri.
No. So kwa wale ambao wanajikuta kama hawana freedom, wazazi hawapei freedom na wanajiona kama kuolewa ama kuoa ndio watapata freedom, nikiwaza hiyo haiko ndio answer. Ila haiko ndio answer ya kusema kama watapata freedom wakishaolewa na wakishaoana. Unakia jikuta mimi sijaoa ama mimi sijaoa, lakini unakia jikuta kama watu ambao wamekwisha kuoa na ambao tunakuwa nao na ni marafiki zetu, tunajikuta nao sasa ndio wanakuwa sasa ambao hawana muda tena hata kidogo.
Wako busy sana.
Wanakuwa busy sana. Sababu gani? Unajikuta unakuwa na jukumu za mingi unakuwa na bills za mingi za kulipa. Unaenda na kuchukua nyumba yako mwenyewe, Unaenda unachukua binti wa batu huko nyumbani wa kwao, unamlipia kila kitu yote.
Na yeye yuko na 18.
Kama kuna 18, 17, vitu kama hiyo,
Hata kazi utakuta hata alikuwa hajaanza.
hata hajaenda, kama haendi kazini, wewe ndio utaanza kumlipia kila kitu, utaanza kumfanyizia kila kitu yote hiyo. Na unakia jikuta ungebaki nyumbani hata kwanza, ubaki nyumbani utulie, usome, ukishamaliza kusoma upate kazi, hivi vitu vingine vitakuwa rahisi sana kwa kufanya. Lakini unakia jikuta haupendi juu unajikuta, oh, nishakuwa adult, nataka niwe mwenyewe, nataka niwe na bibi, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, lakini hiyo vitu isikuwe ndio chanzo ya kutuma kama wewe unapigana na wazazi wako.
Mwambie kwanza faida za masomo, yani faida zake kidogo.
Masomo yana faida nyingi sana hapa Marekani.
Faida za hapa sana hapa Marekani. Hapa Marekani.
Masomo yana faida nyingi. Mi mwenyewe naongelea hapa, sijamaliza, lakini najua kama masomo yana faida nyingi. Na hata kama ni kusema kama kwenda shule ndio kuwa na kufahamika ama kuwa na ujuzi mingi, lakini sio hivyo.
Sio
Unakia jikuta unaweza enda shule, unamaliza shule na kuko mtu ambaye kwenda shule naye mnafanya kazi mamoya. Lakini unakia jikuta kitu ambayo inaweza kukusaidia sasa wewe ambao unaenda shule na unamaliza ni ile experience ambayo utakuwa unapata ya nini, ya kazi yenyewe uko nayo.
utaifanya.
Unapata ujuzi mingi kuzidia huyo mtu ambaye hakuenda.
Hakusoma
Unakia jikuta kazi zingine nyingi wanaweza kukupata, maana kukamata wewe mbele ya ule mtu ambao hakusoma.
kwa uharaka zaidi.
Lakini hata kama sio hivyo, isiwe tu kama wewe, usiwe tu mtu ambaye anaenda shule tu juu tu kwa kusoma. Juu kuna kwa watu wengine wanaenda tu shule wasome, wasome tu wapate ile kikaratasi, na hiyo sio kitu zuri. Uende shule uko na au unajua kitu ambacho unaikifanya na kazi ambayo unaifanya sasa vile, unajua uko niseme wa Vijana Power TV wako hapa, wana akisha umoja wao akishajisema anaenda shule kwa kufanyia kitu ya media.
Well, ndio.
Anasema niko nataka nikue nifanye kitu ya media, nikue filmmaker ama nikue nani. Yeye tayari iko nafanya experience. Iko nafanya experience, iko nafanya short movies, short films, ama interview tuko tunafanya hapa saa hizi. Hii vitu yote wanaikamata, wanaitia mnini yao, profile yao.
Wow.
Inakuwa kama experience ambayo wamefanya.
Experience.
Hata kama iko nenda shule na tayari iko na experience. Wakishakia kumuuliza huko, unamaliza shule, karatasi yako iko wapi? Ndio hii. Experience yako kwa ya miaka ngapi? Baba, nishafanya movie, nishakuwa na experience ya miaka kadhaa.
Inarahisisha mambo.
Hapo wataukamata sana kuzidia mtu ambaye iko na PhD ambao hana hata experience ya kitu kimoja. Ndio nakijikuta experience nayo inasaidia sana kwa shule. Isikuwe tu unaenda shule tu uwe na karatasi, lakini ukishakuwa na experience nayo inasaidia tena sana kwa kupata kazi ambayo unataka uipate.
Wow. Na kusema zaidi ya yote hiki tu kusema kwamba sisi ni wakimbizi hapa Marekani, tuseme sisi ni wahamiaji hapa Marekani, na inakuwa vigumu sana watoto wa wahamiaji hata kama wameishi miaka mingi hapa, lakini wanakuwa na ile kuto kujiamini kwamba kusema mimi ni mgeni, siwezi kufanya.
Yeah. Na ni kweli hiyo ndio kitu ambayo inaenda natuua tena sana hapa sisi.
Unaliongeleaje? Yani hata amemaliza university lakini anakuwa na ile kitu ila ndani yake, yani anakuwa yake si
Anakuwa na woga. Yeah. Ni hivyo, na ndio maana watu wengine wakishamaliza shule lakini hawajiamini. Sasa kwa nini sasa?
hata kwenda kuomba kazi.
Yeah, kwa nini ulienda shule? Na unakia jikuta kama ulikuwa high school, unaenda high school, unaenda Amazon, unamaliza high school ukingana natumika kwa Amazon, unaenda college ukingana natumika hiyo hayo Amazon, unamaliza college yako ukingaliki natumika hiyo hiyo kazi moja Amazon, na tena unataka uendeleshe tena cheo ya yulu, ya kuendelesha ya kikuu cha yulu kuwe na masters, lakini ukingana natumika Amazon. Sasa unakuwa uko na faida gani?
Yani haujaenda hata kujaribu kutafuta hata kazi kwa ile experience uliyosoma.
Kitu gani imebadilika? Yeah, kitu gani imebadilika? Haujabadilisha kitu. Kama hata kama uko na ujuzi wa makaratasi mingi mingi hapo hapo au ama hapo kuna watu wengi wenye wako hapo kwa Amazon ambao hawakwenda high school, na make nyewe wote mko kwa, yeah, nyewe wote mko level moja.
Hawakwenda shule, hawakwenda hata high school.
Kama ujitia kwa hiyo ya kutafuta, na ndio maana nilikwambia kama experience hapa wazungu wamekisha kuishia mbali. Wazungu wamekisha kutuzidi sana, sababu wanatumaka watoto shuleni na wanajua kitu gani ambao wenyewe watasomea, na hiyo kitu wanatafuta, waanza kuwatafutia ma connection.
Watafutie watoto wa ma connection.
Wanatafuta matoto wao connection, najua mtoto wangu yuko nasomea kitu fulani, acha nimtafutie, niko na rafiki yangu fulani ambao iko na kazi ya hiyo hiyo kitu mtoto wangu nasomea, acha nimtafutie internship afanye hiyo.
Na sisi tunazipataje sasa hizo connection?
No, na sisi connection ziko, I mean, connection ni connection ambayo unaweza kujitafutia mwenyewe.
Tunazipataje?
Unaangalia kazi ambayo uko nafanya, na wazazi wetu nao wanaanza kutusaidia, lakini unajikuta lugha, wazazi wetu na lugha inakuwa kubaya.
Wazazi. Ila unajikuta wazazi wetu lugha maybe ni wapya sana, labda tena wanatutegemea sisi watoto tuwe tuna sasa watoto nao wanashindwa kujitegemea, so inakuwa ni short.
Like wanategemea watoto kuwasaidia kwa lugha. Yeah, so unakia jikuta sisi kwa kupata hiyo mavitu ni kufanya nini? Kujiconnect na watu ambao wako na hiyo ma connection, kufanya ukaribu na wale watu ambao wako na ile ujuzi ambao kitu ambao unaweza kusomea.
Kufanya ukaribu na watu ambao wanaweza, wanajua.
Niseme kama niseme nikamate tena hii example ya watu wa Vijana Power TV.
Sure.
Ukijikuta uko naenda shule unataka ukue filmmaker, lakini unajikuta hauna hata gear moja, hauna hata kamera, hauna hata kitu fulani, lakini unajikuta kama unataka endea huko unapaswa kuwa na vitu kama hivyo. Unataka uanze pata experience kidogo kidogo, unakia jikuta sitaenda nianze ku mambo ya juu, sitaenda Hollywood niombe kazi, na japo niko natafuta kitu ya kuanzia nipate experience. Unakuja kwa Vijana Power TV naambia ndugu zangu, niko tunataka na mimi nifanye nini, niwe na mie kwenye, niwe hata behind the camera, niwe tu hapo. Niwe tu hapo tu, niko na waangalia, niko naangalia kisi mko mnafanya vitu. Saa zingine kesho mnaweza nipatia, oh ndugu yetu, ondo ushoot mtu fulani anahitaji kitu fulani. Hiyo experience ambayo kunapata nayo itakusaidia. Hata kama unakia jikuta haiko kitu ambao wenye wewe unapanda ufanye, lakini ukishaanza kidogo kidogo, ukishaanzia chini, na ndio kisha kwenda napanda juu, na ndio vile utafikia mango ambao lingo ambao wenyewe unataka ufikiako. Na ukisema na kuna tuna sana tukisema twende tusome, na tuliko na ile idea kusema okay, mimi naenda nikuwe filmmaker, na niko na idea kusema nikimaliza shule mimi nende nipate kazi Hollywood. Hakuna mtu atakupa kazi Hollywood kama haujui mtu fulani ambaye yuko Hollywood.
Kama una uongei na watu
Yeah, auongee mtu hauna hata mtu ambaye yenyewe anakuconnect na mtu ambao mwenyewe yuko Hollywood ambaye anaweza kupatia hiyo kazi, ama haujue mtu ambao haujue, hauna hata experience fulani mwa hiyo kitu ambayo unataka kutenda ufanye kazi yao. Na ndio kutajikuta wazungu wengine wanajikazaka hata wapoteze hela nyingi, waende kwa hiyo shule ambayo anajua anakuta kusema nikimaliza kwa hii shule na watanipatia kazi nzuri.
ninapata kazi nzuri.
Yeah. Kitu ambacho naweza tuomba tu watu ni kuuliza, eh? Wawe wasiwe waoga, wasiwe waoga, wasiwe waoga na wasiwe wajuaji sana.
Wasio waoga na pia wasio wajuaji.
Ni kwenda tu unaulizia kama ni counselor wako, unamwambia counselor, niko na nasikia kuna program ambayo naweza tuma nini na soma college na nikingalikia high school, nitaweza nikafanyaje? Na unaweza anza hiyo hata kama ukingali freshman.
Bado hata bado upo freshman.
Hata bado kingali freshman, unaweza unamuulizia counselor, na hapa atakwambia ukikamata hizi classes kama uko freshman, ukishafika ku sophomore, junior, utakuwa na hiyo wakati ya kufanya nini, utaanza pata ma classes, unaanza kuzikamata college, na hiyo itakurahisisha sana.
Nasikia freshman.
Unafanya hata miaka 2 ya college na uko mu high school, so unafanya hiyo junior year na senior year yako, uko unafanya high school na college mara moja, uko unapata point za college na uko high school mara moja.
Na uko high school na college. High school.
So ukisha graduate high school na una graduate deja na bachelor degree ya 2 years of wherever you were, and then unaenda tena college kumalizia sasa tu hiyo 2 years ingine, na unapata degree yako ambayo wenyewe ulikuwa unasomea.
Unapata degree yako. Vijana, kuna opportunity nyingi sana, lakini kitu kipo ni kwamba kujua na jinsi gani una connection na watu.
Ziko nyingi.
Hata mimi hichi kitu nilikijua late for real, but ni namna ya kuongea na watu.
Yeah.
Tuwe watu wa kuongea na watu.
Nakuuliza.
Yes, mtu wa kuuliza, anaongea na watu. Unashangaa kwamba mmeenda na mwenzako college pamoja, lakini yeye ka graduate.
Hey, mmegraduate pamoja high school, lakini amefanya tu miaka 2 college na ametoka.
Kaondoka.
Unajua vilikuwaje?
Yaani mpaka unaishiwa, mpaka unaishiwa.
Yeah.
Lakini mimi nataka utuambie kitu kimoja, Vijana Power TV. Tunaenda kufikia ukingoni wa interview yetu, na leo tulikuwa na kaka Pacific Muta, na naamini ulikuwa pamoja nasi pia, umeenjoy sana, umesikia habari za chui, na naamini umejifunza sana vitu vingi sana. Kwa nitamwambia atuambie kitu chochote Vijana Power TV.
Afu atawaambia na nyinyi watazamaji msiwe na wivu. Sawa, tuambie kitu chochote kwanza.
Kama kitu gani?
Tuambie, si unajua, tuambie kitu chochote Power TV, unaelewa?
Vijana Power TV, niwaambie vijana,
Sisi kama nguvu. Sisi kama nguvu.
vijana, I mean, Vijana Power TV
Ndio, na mimi nakuangalia angalia, sema.
wameni nashukuru sana Vijana Power TV kwa mambo yote ambayo wamekuwa wanafanya.
Sure.
Nakumbuka makati ya ye Rashidi Ezra Brown alikuwa amenikuia au mbele ataanze, nilikuwa nikingaliki natumika na hiyo company yangu Muta Prod, tulikuwa tukirushana sawa sana sana, na idea ambayo alikuwa nayo ilikuwa nzuri sana, na gisi ameiendeleshea na furahi tena sana, ameifanyia kazi, haiko kusema kama alikuwa tuna idea na akaiacha, lakini alifanya matendo na anaendelesha na ananipitia, hata ananipitia tena nami sana tena na sana.
Ndio. Sure. Yeah. Ameifanyia kazi. Amefanya matendo.
Na kwa hiyo anasema Vijana Power TV muendelee hivyo. Vijana Power TV musi ama gisi inasema iko power, na ndio hivyo hivyo power iendelee, maana isishuke hata kidogo, iendelee kuwa juu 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 kila wakati.
Asante. Juu juu.
Yeah.
Asante sana. Na kitu cha mwisho sana ambacho nataka tu uambie watangazaji kama conclusion, watazamaji kama conclusion kwamba kitu chochote tumejifunza mengi siku ya leo, lakini kitu chochote pia kwa ajili tu yao ya kuwasaidia wao.
So vijana ambao wanaweza kuwa wako wananiona hapa saizi, kitu ambacho tunasema waambia kusema kama msijione kama hamfai kitu, hamfai.
Ndio.
Idea ambayo unayo unaweza kuifanya kisi unavyopenda. Tuna idea nyingi kama vijana, na tukijiunga tena pamoja kama vijana, especially hapa Lexington, tuna vijana vingi, tuna vijana wenye wako na talent nyingi sana hapa Lexington, tuna vijana ambao wako na ujuzi wengi sana hapa Lexington. Sana sana tukijiunga tunaweza fanya kitu kimoja ambao kiko kikubwa, ambao kinaweza tikisisha hata Lexington mzima.
Tukijiunga.
Wanasema hawa watu ambao wametoka tokea huko nje wamekuja kutuvamia ama aje. Kitu kama hivyo. Na ndio hiyo, hata kama haiko vijana peke yake, na wazazi wetu nao wenye wako hapo, wakubwa wetu ambao wenye wako hapo, kujiunga community zote zenye ziko hapa Wakongomani, isijali kusema mimi ni mtoka fulani, mimi ni mtoka huku, mimi ni mtoka kule, ni mtoka huku. Tukijiunga sote pamoja kama Congolese community, ama tukijiunga kama community yote wa Kongomani, sababu sisi tuko wa Kongomani mahali hapa, siwezi sema tujiunge sasa vile wa Afrika wote, juu ile kitu ambayo ni hatuwezi weza, lakini tukijiunga sisi wote kama watu ambao wanatokea nchi moja kama Kongo, najiunga tufanye kitu kimoja ambao kinaweza saidia watu wengine wenye wako hapa, hata makabila ama hata manchi zingine zenye zinaweza kuwa zenye ziko hapa za tofauti tofauti.
Ndio. Haitowezekana, haitowezekana. Ndio. Makabila manchi tofauti tofauti. Bila kuwa na kile kitu kwamba mimi na miaka 2 hapo, ile ana miaka 10.
Oh yeah, bila kuangalia miaka ambayo unakuwa nayo hapa, bila kuangalia mahali ambapo umetoka, bila kuangalia uko na nini.
2 years, 20 years. Kwa sababu watu wengi sana wanafeli hapo, wanajiangalia, 2 years, 3 years, 9, 10.
Yeah. Niko na miaka 2, siwezi fanya kitu.
No, I can't.
Yeah, unakia kuta kwa wewe wa miaka 2 hapo unaweza kuosha vitu vingi kuzidia yule ambaye yuko hapa na miaka 15, kwa miaka 20 hapa.
Na 10 years.
So ni kitu ambayo ni ideas, tuko na ideas za mingi sana, tuko na vitu vingi sana ambavyo tunaweza kufanya kama vijana na kila kitu ingine yote. Tuendelee tu hivyo, tushikane mkono, ndio niseme tushikane mkono na tuendeleshe kitu kiendelee mbele.
Tushikane mkono. Ndio.
Yeah.
Asante sana. Huyu ni Pacific Muta na alikuwa hapa na mtangazaji wako Abigail Sukulu. Nadhani tumejifunza mengi vijana, na pia kitu ambacho nitawasihi ni kuendelea, tusichoke na tusijiache nyuma na tusijidharau kwa kile Mungu amekupa. Mimi nasemaga kila siku napendaga vijana wa kuchora. Natamani hata mtu anichore like this. Unaniona? Look at my face. Unaelewa? Mtu wa kuchora, kama una talent ya kuchora usiogope. Kama una talent ya kufanya nini fanya. Mungu ametupa opportunity ya kuwa mahali hapa, tufanye vitu vingi tofauti, na hiyo inatengeneza future yetu. It doesn't matter nyumbani wanasema nini, lakini sio vibaya kuwasikiliza wazazi, sawa? Yeah, it doesn't matter nini kinatokea, lakini unaangalia, je, future yangu itakuwaje? Je, nataka nini katika maisha yangu?
Ni hivyo.
Kwa inabidi tuwe tuna make sure hiyo vijana, na pia mfano mzuri sana chui, na sisi tuwe hivyo hivyo kama mti.
Ambao umepandwa kando ya maji. Na pia Pacific ipo hapa hapa Lexington, Kentucky. Ukihitaji maswali wewe tu mfate. Asanteni sana Vijana Power TV, endelea kuwa pamoja nasi Instagram, Facebook, Snapchat, kote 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 to follow. Asanteni sana.
Vijana Power.